Usiku wa leo muda wa saa 6 usiku, maafisa wangu kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama wamefanikiwa kukamata wahamiaji haramu jumla 20. Wa Ethiopia wako 16 na Wasomali wako 4. Na Wasomali wako kama watatu ambao wanazo passport lakini wameingia kinyume cha sheria, wamegonga mihuri ambayo hawajapita kwenye ofisi za uhamiaji ambazo zenye mamlaka ya kuwaingiza nchini. Tunawapeleka kwenye vyombo vya haki ili waweze kufikishwa mahakamani na kuchukuliwa hatua. Kamata Watanzania wawili ambao walikuwa wanawasafirisha wale wahamiaji haramu ambao ni madereva wa magari ya mizigo ambao walikuwa wamebeba salfa wanaipeleka DRC na ni malori ya kampuni ya AK Transport. Kwa hiyo na wao tuko nao na wao tutawafikisha mahakamani kwa ajili ya kuchukuliwa hatua. Watu karibu 100 tumeshafikisha, kwa sababu pamoja na hawa wahamiaji haramu ambao ni Wasomali na Waethiopia, vile vile tumeona ni raia wa Burundi, raia wa Uganda, raia wa DRC na wenyewe wanaelekea huko kama vile ni watu ambao wanasafirishwa. Nafikiri kwamba tukiendelea kuwadhibiti, kuwakamata, itafika mwisho, kwa hiyo biashara hii itaisha.
Toka Dar es Salaam naenda Kongo. Kiujumla sikuwafuatilia, maana nilikuwa nimetoka kula tu maeneo haya. Kwa kiujumla sikuwafuatilia kwamba labda kuna hivi na hivi, hapana.
Nilikuwa nimetoka Dar es Salaam naenda Zambia. Hao watu mimi nilikutana nao ambao ni Chalinze, nikajua ni abiria tu wa kawaida, walikuwa tano. Kwa nikawachukua, wakasema wanaenda Tunduma, basi mimi nikawa nakuja nao kwa sababu nikawa sina wasiwasi.
Na hawa wahamiaji haramu kufika katika nchi yetu wanaweza kutuletea madhara, kama wanaweza wakasababisha vita vikaanza katika nchi. Serikali waongeze ulinzi wa kutosha. Tekana katika kila kijiji au kila kata wachaguliwe watu maalum ambao wataweza kutoa taarifa iliyokamilika kama wageni wakifika wasio wa eneo husika.
Serikali iwe makini sana kwa hili swala, maana naona hawa jamaa wamekuwa wengi sana, na nadhani serikali iko makini mpaka sasa, naona wanazidi kukamata tu hawa jamaa. Zaidi zaidi umakini tu ongezeke, ili hawa jamaa waweze kudhibitiwa.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.